Nguo unafua aje?
Hmm?
Kwa nini unafua nguo hivyo? Hizo ni stain za nini hizo unaona umebakisha huko? Hiyo nguo nataka itokee kama mashini, sawa?
Yeah.
Sijui kwa nini unafanya fanya hivi ni kama mtu hajakula na vile unakula chakula mingi huku. Wacha kuniangalia hivyo unaniangalia. Hata huna adabu. Ulikuwa umefikiria sasa umechukua mamlaka sasa ni wewe kusema. Kijana mdogo sasa. Alafu hicho kisichana ulikuwa unaniletea ni ati this is my fiancé. Hata adabu hauna. Hiyo na yeye ulikuwa umeokota wapi? Anaweza taka kuona hicho kitoto kienu hicho. Hata kuchagua uwezi chagua kitu inaonekana. Unakuja kuniletea hapa kwa nyumba yangu mimi. Kwa nyumba yangu. Mbili mbili. Na wewe nakwambia, eh? Next round. Jaribu kama kosa kidogo tu hivi, eh? Utaozea ndani wewe na kuitia polisi hapa. Unadhani wewe ni nani? Wewe ni nani? Ati unataka kunikalia chapati mimi sasa? Hivi ndio nitatuma, hivi ndio nitatuma. Hayo hukutuma. Nikupatie simu yangu utume tena. Nitume video, nitume video. Hebu hizo nguo fua vizuri, unafikiria ni za pesa ngapi? Na kushika vile unashika hapo. Hizo zikinunuliwa hata huko umezaliwa. Nakuonyesha wewe. Tutapelekana na wewe. Hii kazi utafanya mpaka wakati nitasema. Hakuna mshahara. Hello mwalimu. Yes. Ati? Amepelekwa hospitali gani? Ni nini imefanyika? Eh? Aya. Okay, sawa, nakuja saa hii. Okay. Mbili mbili. Hizi nguo uvue zote. Pamoja na zenye ziko kwa nyumba. Sawa sawa. Kila kitu nipate iko sawa. Vyombo uoshe. Hiyo kitchen nipate imepangwa vizuri. Nyumba uoshe ing'are kung'ara. Nikijiangalia hivi kwa tile najiona. Sawa sawa. Tunaelewana? Chakula nayo upike vizuri. Tunashikana? Mbili mbili makosa kidogo hivi. Kidogo tu hivi. Eh? Utalala polisi na wafungwa wenzako. Unanishika? Takataka wewe.
Sio msichana nilikuwa namuita kwa nini? Hizi mashida gani sasa ameanza kunipatia? Mtu tu kumwambia funga mdomo. Hawezi kufunga mdomo. Sasa ameniweka tena kwa shida hapa. Mtu hata siri yake kidogo tu hawezi weka.
Atakuwa sawa?
Eh, atakuwa sawa. Ndio.
Shida ilikuwa?
Niyo tu kutokunywa maji vile watoto tu.
Oh, Aki, I was so worried,
Yeah.
Hey, habari zenu mwalimu?
Aki. Poa sana Mama Tamara.
Hai, sasa daktari.
Nzuri.
Hey, ti. Sasa mama.
Poa.
Ko poa. Shinda ni nini haki? My bibi. Ni nini shinda mwalimu?
Mi niliitwa nikiwa staff room na wanafunzi wengine, nikaambiwa ati amefaint wakiendea lunch. So nikashangaa sana, nikatafuta gari, tukamleta hapa hospitali aangaliwe because I was so worried.
Hey. Kai kufaint.
Eh, alifaint.
Daktari, shinda ni nini?
It's normal if one does not take a lot of water. Unajua unafaa kuwa umekunywa maji mingi ya kutosha.
Okay, ako sawa saa hii?
Yeah, she's stable.
Oh, ako sawa kabisa sasa.
Eh.
Oh my God. I was worried. Hebu kwanza hata nipigie babake juu hata yeye ameshtuka kidogo nikuje.
Okay. Tamara, kwa nini ukunywangi maji? Uko na chupa ya maji? Na mbona ukunywangi Aki?
Kunaendanga aje? Tamara, you won't speak to me now. Lakini now that tumeambiwa na daktari shida ilikuwa kukosa kunywa maji, make sure uko unakunywa maji at least 8 glasses in a day.
Oh, hello, Baba Bati. Oh, ana shinda sana. Si kitu serious. Hana shinda vile, so usistuke. Okay. Sawa, acha narudi hivi nisikie vile nitaambiwa. Then nitakushow. Okay. Taiso, Taiso. What's up, what's up? Hi baby. Uko aje? Nimekuhata mbaya. Uko poa lakini pia mi niko fiti. Ehe. Oh, wazi. Ah, hiyo ni poa. Mi niko. Of course, kawaida. Bad news ziko, good news, sijui gani gani wataka nianze nayo. Acha nianze na bad news. Imagine niko hosi. Nikuja kuona mtoto, nipigiwa na mwalimu, akaniambia mtoto hasikii vizuri. But nimepata ameangaliwa angaliwa, ako sawa. Yeah, so si kitu ati ya kushtuka sana. Although nilikuwa nimeshtuka wewe, nimekuja mbio. Ehe. Yeah, ni mambo tu na fruits, maji hivo. Yeah. So, ehe, hizo ndizo nataka kusikia sana kwenda huko. So good news, guess what? Guess what? Imagine nilimanage ku delete ile video. Wewe unacheza na nani? Sai haipo. Nilitoa kabisa saa hii huyu kijana anafanya kazi kama mtumwa. Mpaka saa hii nimemwacha hapo akifua manguo. Kazi yote na hakuna mshahara. Hakuna hata ng'o, hakuna kitu atakuwa anapata. Sasa saa hii freedom is sema back. Aki wewe. Ehe. Ehe. Wow. Unanifurahishianga hapo sasa. Ah, ni sawa basi. Sasa sijui kama by the naweza jipanga, naweza kupitia by the way, juu hata niko na story. Niko na story ya hicho kijamaa, nitakupea wewe goja. Utacheka wacha tu. Wacha nione kama nitamake nikupitie hivyo. Tutaongea. Sawa baby. Love you. Mwah. Bye.
Si ndio?
At least. So ako sawa saa hii eh?
Ako sawa kabisa.
Ehe.
So utaenda na yeye nyumbani umuobserve for the hiyo siku moja, ndio Monday mnaweza rudi shule.
Ehe.
So make sure amekula matunda, Amekunywa maji ya kutosha, at least 8 glasses per day, na akule greens.
Oh, so atakuwa sawa kabisa.
Kabisa.
We, me I was worried. Lakini kama ako sawa, we thank God. Kwani Tamara, kwa nini kwani mwapeangi fruits huku ama shinda ni nini?
Tamara, unakulanga fruits thrice a week.
Hapana, mi sipendi fruits.
Kai, no, lazima sasa uzipende na maji ukunywe. Unakumbuka hata nyumbani nashindanga nikikuambia hivyo wakati uko nyumbani, kunywa maji, sawa? Juu sasa shinda kama hizi sikuondokee. Sawa sawa. Sawa, twende sasa mama.
Otiso, nikuulize, wewe ulikuwa unaona unaweza enda wapi?
Yes, boss. Sikuwa naepa bosi.
Ulikuwa unaepa, ulikuwa enda wapi?
Nilikuwa najipanga ndo nikuletee vitu zako.
Vitu kutoka ile siku ulichukua mali mpaka leo huku supply customer wangu hawajafikiwa na vitu zao.
Bosi, pole, naweza elezea.
Wacha kuniambia pole.
Bosi, naweza elezea.
Yes, nieleze.
Mzigo nilichukua na nikapelekea suppliers wangu.
Hawajafi. Ni mimi unakuja kudanganya ama uliwapelekea?
Hapana bosi.
Niambie kule ulipeleka.
Wakati nilichukua kuna watu waliniambush huko wakanianda wakachukua mzigo. Sasa bosi, ndo nilikuwa nataka kutafuta venye nitakuletea pesa yako kama refund.
Unajua kile huwa kinafanyika mtu akiingia katikati yangu na biashara yangu? Unajua kile huwa kinafanyika mtu akipoteza burungo zangu? Huwa kunafanyika nini?
Ndio bosi, unamueliminate.
Na mueliminate. Wewe ni mtu ama si mtu?
Mimi ni mtu.
Ah, very nice. Kwa hivyo solution tayari.
Lakini bosi, usini eliminate. Nisamee, naweza leta pesa yako.
Umenijibu swali langu. Mtu ukiingia katikati yangu na biashara, hebu nikuulize Mutiso. Unajua ni pesa ngapi nimetumia kutoka mahali hizo vitu zinatoka mpaka zinifikie?
Ni
Zikivuka boda, zikipita hiyo barabara yote, wewe unaona ni kismat. Uoni kuna kitu nimewekelea hapo? Ndio hizo vitu zikuje huko kote, iwe zitapotelea kwa mikono yako.
hapana bosi, hazikupotelea. Naelezea venye kulienda, ndo nilikuwa nataka nikuoneshe venye nitakuletea pesa yako. Mali imepotea lakini pesa yako naweza kuletea bosi.
Hiyo miaka miwili tumefanya kazi na wewe. Hiyo unajua
Bosi, hata wewe unajua sijai kuangusha. Siku zote mimi nikisupply na kuleteaga profit. Mzae, mi sijai kuleta down.
siku zote saa hii haukuniletea. Saa hii kufanya nini?
Makosa ilifanyika.
Boss, ni deal na huyu.
Huyo kijana hata sitaki akufe haraka. Nataka tuanze na kidole, kucha mpaka dakika ya mwisho. Acha nichukue simu kwanza.
Ay bro, usinimalize bro. Tunataka chiki manze, chiki manze, hii ni mboka chiki.
Chill bro.
Niambie. Amerudi kwa hiyo kijana tena? Sasa huyu mwanamke anataka nini? Uniambia hata msichana alimuona. Sasa fanya hivi wewe. Si evidence yote uko nayo. Uko na CCTV, uko na hizo vitu zote niweke. Sawa sawa. Hapana, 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 hapana. Huwa nakwambia voucher is a patient band. Hii kazi sio ile huwa nataka mnifanyie. Hii ni nataka nitajifanyia mimi mwenyewe. Unanisikia? The only thing I want you to do is to save that information for me, that evidence. Niwekee tu. I know when to strike. Wewe wacha tu. The most important thing saa hii, ile kitu nataka unifanyie sana ya heshima. Keep track of all her movements. Akitoka hospitali, ukisikia anaenda shule, ukisikia anaenda mahali popote utasikia akienda. Hata ikiwezekana ukisikia anaenda haja, nichukulie hiyo evidence, hiyo information. Hata akiinua mguu ainue mkono, nichukulie hiyo information. I want to know what is happening with her. Tunaelewana? Na sitaki mtu mwingine, sitaki muact.
Wewe endeleeni kucheza tu vile mnakacheza. Nikirudi nimalize hii shughuli, nitajua vile tutafanya. Sawa sawa. Anything else? Ah, mambo za shule na mtoto mimi najua. Niambie kitu ingine. Sawa, kama hakuna kitu ingine, stick to what I have asked you to do. Get the information of whatever she's doing. Just that. Na uniweke. Sawa, wacha nimalize hii shughuli na chapa hapa. Nikikuja tutajua namna gani. Sawa.
Mom, what are we doing back here?
Yes. Why?
I don't like this house. I like the other house better.
No, don't worry. It's a very long story. Sawa? But nyumba iko sawa, kila kitu iko sawa. Tutaongea sawa? Yeah. Close there.
Hai, mambo. Hai.
Who is this black ugly man?
Unafanya nini hapa kwa mtoto wangu? Eh?
Nilikuwa nataka kumsalimia.
Unaona hii rangi kika yako?
Hapana.
Unataka kunirogea mtoto?
Nilikuwa nataka tu kumsalimia.
Juu kazi yako ni ulikuja hapa kusalimiana. Hebu enda ukafanya ile kazi ilikuleta hapa. Nonsense. Unataka kuroga mtoto wangu? Saa hii tu nimeingia. Nonsense.
Who's that guy?
He's our house boy.
From where?
Kazi ya babako hiyo.
Of everyone he could have picked.
Imagine.
Mama T.
Yes?
Mama T.
Ni nini?
Ingia.
Breakfast iko ready.
Sawa. Ti. Mama. Ti. Amka, amka twende tukakunywe chai. Usichelewe shule. Ukiendelea kulala hivi utakuwa unachelewa shule wewe. Sawa. Haya, umelala aje?
Vizuri, lakini hizi vitanda si comfortable kama zile zingine.
Oh, usijali. Nitajua vile nitafanya, sawa?
Mbona bedroom ya team imefunguliwa?
Si Bilibili analala hapa?
Houseboy analala huku.
Eh, analala hapa.
Mbona?
Kwani kuna shida?
Hapana, hii room ni ya team, si ya mbili mbili. Hafai kuwa analala huku.
Oh, by the way, anaweza hata
Anaweza hata eka kunguni.
Ama
Ayé mi tèmi bá mi.
tutajua hiyo maneno.
Hapana, atoe vitu zake sahi.
Oh, atoe vitu. By the way, anaweza enda hata store.
Eh.
Hiyo room nachia kwa karibu kurudi by the way. Team. Ah, sawa. Tutajua vile nitafanya. Twende, twende. Hiyo ni mkate unafinya hivyo. Hata hujui bei yake. Kukula hapa tu kama mchwa. Kuna kazi ingine.
Nataka mniombee. I'm going through a lot of problems.
Pilipili. Mtoto wangu hajapenda vile unalala kwa room ya brother yake. Sawa sawa. Eh, ujue vile utafanya, acha kufanya.
Utoe vitu zako kwa room ya brother yangu, utafute place ingine utalala.
Sasa nitalala wapi?
Hiyo ni swali unauliza? Hiyo ni swali unachuuliza? Huko hakuna store?
Kuna
Nalala wapi?
mattress?
Look at my face.
Mattress ulikuja nayo, si ndio? Ulikuja kuna mattress?
Hapana.
Maswali tu ndio unajua kuuliza hapa. Enda utoe hizo takataka kwa room ya mtoto wangu haraka. Nonsense. Ni nini unabeba? Unaenda na mkate wapi? Toka hapa. Mtu hata hana adabu.
Hey! Si ndio?
Ako na guts.
Bana.
Hebu tukunywe chai.
Mbona houseboy anapata smoky?
Utanimaliza. Kwani ako nayo? Hebu chukua haraka haraka. Hii ni kukula tu, nothing else. Leta kikombe nikuwekee chai. Kukula tu. Unaona? Hakuna kitu kingine. Unaona ukikataa kusoma sasa, hii ndio kazi utakuwa unaenda kufanya. Unaona? Alikataa kusoma. Huyu hajasoma hata kitu. Ndio maana unaona anakaa mwenda wazimu. Mwenda wazimu. Shule iko aje?
Shule iko poa, kila kitu iko fine. Yeah.
Nataka usome. Sawa sawa. Usome, you be the best. Sawa sawa. Eh, huko you can do it. Huko hujaenda kukua ati wa last nini nini, ushiki vitu. Eh? So you put all your might in education. Sawa sawa. Eh, unaona example? I want you to have a bright future. Sawa sawa. Masomo kwanza. Na ukiona kitu inakutatiza, you just be free. Sawa sawa. Tell me everything. Sawa sawa, my daughter. Hebu tukule.
By the way, is team?
Eh, Tim si bado wako majuu. Hajamaliza ile sponsorship, bado ako shule. Tutampigia video call masaa hiyo ingine. Umeanza kumiss. Najua hata yeye mali yako anakumiss sana.
By the way, dada anarudi home lini?
Eh, Dante sijaongea na yeye. Tutampigia simu tu sahi tumalize kunywa. Si ndio? Kukula mchana kidogo. So, vile nilikuwa nakwambia shule utie bidii. Sawa sawa? Usiposoma nakwambia utakuja kuolewa na watu kama hawa.
Watu wajinga kama hawa unaona hapa. Unaona hizi tabia ako nazo? Anakaa hata hana mbele wala nyuma, hana mwelekeo. Hivyo ndivyo unataka? So masomo kwanza. Usome vizuri. Sawa sawa, be the smartest. Huko kuna mtu anaweza kubabaisha huko kwa class? So nataka you make me proud. Sawa sawa.
By the way, Mom, do you know I have a boyfriend?
What do you mean?
I have a boyfriend.
At your age?
Mm.
Sasa saa hii ni mambo ya masomo ama ni boyfriend?
Women can multitask.
What are you saying, bwana?
We, T. Anaitwa nani?
Okay. He's called, okay.
Ai, huyo mpaka anafanya una blush hivyo. Anaitwa nani? Munasoma naye shule moja? Class moja? Really? T. Mimi sitaki hiyo mchezo. It's too early. Sawa sawa.
It's not too early. It's not.
It is too early.
It's not.
Sahi hata hujafika hata secondary. Hujaenda high school? Sasa akili yote yako iko kwa boyfriend. What do you do? Mnafanyanga nini naye?
Nothing.
Hebu niangalie vizuri kwa macho. At nothing.
Nothing.
Ni nini amewahi fanya kizuri sana kakufurahisha?
Nothing.
Niambie.
Nothing.
Ai, na unampenda?
Exactly.
Unampendea nini T?
Heart knows what it wants.
Unampendea nini?
Sura.
He? Kwani anakaa aje kama babako ama?
Hapana.
Umekataa kuniambia jina yake?
If I tell you, you might get him in trouble at school.
Ti wewe, ti wewe. No, but I'm your friend. Nataka kumjua pia. But no, kuna limit. Sawa sawa. Kila kitu na wakati wake. Sawa sawa. For now, itafika mahali uanze uingie relationship, uolewe, upate watoto. Sawa sawa, hivyo hivyo.
Yeah.
Life inakuanga inaenda into stages. Sawa sawa. And there is time for everything. Kama saa hii ni wakati wa kusoma, wakati wa kuweka basics. Sawa sawa. So hiyo foundation utaweka, ukipeleka mchezo saa hii, ukiingia mambo ya mapenzi saa hii, eh? Sioni kama itakusaidia sana. Sawa sawa. So masomo kwanza vile nimesema.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah. Mom, chakula ina slap.
Yes. Ni tamu by the way. Kwanza hizo smoky umesikia? Ni tamu.
Napendanga vile unapikanga chakula tamu.
Okay, T, thank you. Lakini hii si mimi nimepika.
Nani?
Ni house boy wenu huyo.
Houseboy. Houseboy ndiye amepika chakula?
Mbili mbili.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Ni nini? Tea.
Siwezi kula chakula imepikwa na houseboy mimi.
Kwa nini?
What if anajaribu kutumaliza?
Ai we, wacha. You're going too far. Kula.
Hata hatujui kama anaoganga.
Hapana, si mimi nimekula. Nimekula na iko sawa. Kula, kula twende.
Sikuli chakula imepikwa na houseboy.
Tea, tea kula twende. Unaona unachelewa?
Hapana. Hapana. Sitaki chakula imepikwa na houseboy, ma'am.
Seriously? Sasa utakula nini tea? Eh? Tea.
Chochote kenye hakijapitia kwa mikono ya houseboy nitakula.
Mbili mbili. Mbili mbili. Leta hizo miguu hapa. Fikiri unakuja kutupotezea wakati hapa. Hebu enda pale utafutie mtoto chakula anaweza kula. Nenda shule.
Hapana, hapana, hapana. Sitakula chochote kimeshikwa na houseboy. Sitakula.
Sasa utatumia nini mamangu?
Sitakula chochote ananiletea. Sitakula.
Ama si nikuchukulia tu crisps.
Hapana, sitaki. Unaelewa ama uelewi? Sitaki kitu umeshika.
Hmm?
Sitaki kukula kitu umeshika na mikono yako.
Ama nichukue tu queen cake tu itakuwa.
Sitaki.
Ah, we wacha. Kama amekataa si amekataa, nini unashinda hapa kukama kama? Nonsense. Enda uoge na uvae nguo za shule. Sawa sawa? Nitakutafutia kitu hapo supermarket. Sawa sawa? Haya. Haraka haraka eh? Usiende huko kupoteza wakati. Hi my love. Fiti, uko aje? Oh. Nimekuhata pia. Ah ah, eh. Oh wow. Thank you so much. Nilikuwa nakupigia kukwambia siku make haki kupitia ile siku. Cause niliambiwa niende home na mtoto. Sasa unaona nini nini hapa pale tu ikakuwa tu singe make tu. Yeah. Ah, fine. But usijali, nitapitia leo. Nakuja hivi na nataka kumrudisha shule, then after hiyo masaa ingine si naweza kukupitia tu hang out kidogo. Unakuanga ready tu kila wakati wewe. Nakujua. Hiyo masaa tu ni sawa. Ah, wewe kwenda. Lini leo? Umejipanga aje kwani? Aki wewe si unakuanga na ujinga. Pia mimi by the way kuna kitu nataka nikwambie. Takupea story. Takupea story ya ule mkola huyu. Mingi sana, utacheka sijui wacha tu. Wewe jipange. Be ready, get ready, get ready. Ehe. Niko fine sasa hata sina stress. Mambo yetu inaenda nywe, nywe.
Mom. Mom.
Okay. Yes.
Wapi mafuta?
Hebu kidogo. Kidogo nikupigie. T.
Yes.
Unasema nini?
Wapi mafuta?
Angalia hapo juu ya cabinet huko kwangu.
Sawa.
Si tuongee hiyo gidhaa ama ati uende mazoezi saa hii, mazoezi ya nini?
Aya basi enda, nimekupea ruhusa, enda mazoezi. Aya, ni sawa basi, poa. Aya, nice time. Mwah. Aya.
Houseboy unafanya nini kama umekaa chini?
Hmm?
Unapaswa kuwa ukifanya kazi, toka nje, kata nyasi, angalia maua, hesabu cracks za nyumba. Unafanya nini kama umekaa chini?
Nilikuwa napumzika.
Unapumzika nini? Si unalipwa?
Eh.
Fanya kazi. Ah. So unaenda wapi? Kaa chini, sijamalizana na wewe. Kusoma umesoma?
Nimesoma soma.
Umefikisha wapi masomo?
Nilisoma mpaka form 4.
Oh, form 4.
Mm.
Juu ulifikisha form 4, tuongee English sasa.
Mm.
How many times do you bathe in a week?
Mm?
Or in a day?
Mm?
How many times do you bathe in a week or in a day?
Times 24/7.
24/7. Meaning even right now you're bathing.
Mm?
Even right now you're bathing.
Bit.
Unaoganga mara ngapi kwa siku ama kwa wiki?
Oh, kuoga. Naoganga kila siku once a day.
Una uhakika unaoganga kila siku wewe?
Mm.
Na hizi nguo umevaa unajua ni za nani?
Nilipatiwa na mama yako. Mm.
Zilikuwa za babu yangu na alikufa.
Ya, niliambiwa.
Nataka tufanye ka exercise.
Mm.
Nataka ushike masikio, uruke kama chura kutoka hapa mpaka pale na urudi.
Mm. Wacha nikwambie wewe kama msichana wewe. Hmm? Hizo vitu unaona ukinifanyia hapa, mimi ni elder wako, mimi ni mkubwa wako, unasikia? Usinione hivi udhani tunatoshana. Ati nafanya kazi hapo kwenye unadhani mimi ni rika yako. We. Mimi sasa niko in a position naweza kulaani. Naweza toa trouser hapa sasa ni kulaani. Nitoe trouser.
Ati unaambia mtoto wangu nini? Ati nini? Ati umlaani. Kuna nini wewe ya kulaani? Eh? Wewe, wewe. Hebu fanya haraka vile anasema.
Kwa sema nifanye nini?
Shika masikio, ruka kama chura kutoka hapa mpaka pale na urudi.
Harakisha. He? Fika kule haraka. Haya, rudi. Very nice. Hai? Kitu kidogo tu kama hiyo ndio unafanya mtoto wangu akasirika. Kwanza wacha. Anakuanga na kadance kingine. Kadance kingine kazuri. Hebu muonyeshe kako kadance. Muonyeshe kana kadance kako. Haraka. Nipotezea wakati. Uone. Very nice. Sasa unaona huku unataka mtoto wangu afurahi akienda shule. You are happy now?
Yes.
Sawa. Enda sasa ukafanye kazi zako. Hivyo tu. Unaona?
Hey, mjinga.
Mjinga. Umefurahi sasa, uko sawa.
Yeah.
Twende shule, twende shule, twende shule sasa. Nichukulie hiyo bag.
Halo. Inakuaje? Bana siku mingi jo. Ah, mimi niko fiti. Lakini huku ishakaa mbaya mzee, ishakaa mbaya hii mtaa. Bana usikii vida ilivutwa, video gani? Video zilivutwa. Bana aliingia kwa phone yangu akavuta, hata sijui alivuta saa ngapi, sijui alivuta aje. Sasa unajua. So unakumbuka kale kamtoi nilikuwa kale kamdemu nilikuwa nakwambianga nikako na mtoi wangu. Kale kamdemu kangu kama moshadha.
Sasa si nilisemanga wacha nika invite hapa hivi hata mimi nisikie fiti. Sasa kamekuja kameanza kujifanya kana socialize hapo, kakasocialize mama kakampatia sijui ni kumuonyesha password yangu, sijui kalimfungulia simu kakamletea. Bana mimi nimedoze kuamka asubuhi. Madam amenitokea kwa mlango nashangaa, kwani haogopi? Kuangalia kwa phone mzee ndio napata sina mzee, sasa amenigeuzia. Halafu si hiyo peke yake, kashamwambia gadi ile story ya boys fulani hapo, ule mwenye nilikuwa nimekuchapianga ule story yake. Ule mwenye tulikuwa tumemwekelea yeye ndiye alipatia na mimba. Wewe unadhani kameniweka kwa ngori aje mzee? Sasa huyo madam amenishika na hiyo story. Niepe wapi? Si yani ameshanitishia, ameniambia juu anajua hiyo story. Ati nikijaribu tu kutoka hivi kidogo, anaita mapolisi wanichukue. Ai, sasa nimekuwa mama mzee, sasa hata sidhani huku nimeambiwa kutoka ni ngori. Manzi, na usikia amenisema pia kuna mshandi. Alikataa. Nikamwambia, nilijaribu hadi kumwambia, nikamwambia basi hata afanye hata 5K. Nikamwambia Mama T hata 1K. Hata punch. Jo akakataa jo. Mimi nakwambia sasa hapa imeharibika. Mimi sijui nifanye nini mzee. Ndio nakwambia mademu saa zingine wanakuwa tu maswara. Hadi kale kademu kako unafaa ukuwe rada sana. Venye unakaletanga hiyo kanaweza kupeana siku moja.
Baby, babe. Tyson. Babe. Kazi ni kukaa tu kama huku ni kwako. Baba T. Karibu sana. Ulikuja na hukusema.
Ai, the last time I checked huku ni kwangu. Ndio ilikuwa permission ya kurudi kwangu, Mama T.
Baba T.
Hey, I came home.
Karibu sana. Feel at home.
Asante.
Unaona mzae?
Eh.
So hivyo ndio ilikuwa.
Hey, that was nice.
Na wewe nini unafanya hapa? Unafanya nini hapa? Hauna kazi ya kufanya?
Si nilikuwa na catch up na mzae.
Catch up. Catch up nini? Nini una catch?
Mama T.
Nini uko nayo kucatch wewe?
Mama T. Si last time niliacha mkuwa marafiki ni nini tena?
Mimi nikuwe rafiki na nani? Huyu. Huyu chokora huyu. Mimi nikuwe rafiki na huyu Baba T. Kwanza, do you know? Huyu amegeuza hii nyumba yetu kukua brother.
Aje.
Analeta wasichana huku, mimi hata sipati hata amani. Wasichana analala na wao huku kwa nyumba yetu. Huyu.
Mbili mbili. Ni kweli? Ni ukweli, nimekuuliza ni ukweli.
Hey.
Ni swali inahitaji yes or no, ni ukweli.
Hata si wasichana, ni girlfriend yangu tu ndio alikuwa na.
Girlfriend yako si msichana, ni mwanaume.
Hapana.
Nimekuuliza ni ukweli. Ukaleta msichana akalala huku kwangu.
Alikuwa tu anapitia sasa nikaona tu nini.
Uliniomba ruhusa?
Hapana.
Hii nyumba ni yako.
Hapana.
Kuna pesa hajalipwa?
Hakuna pesa anapata.
Nimekuuliza kama kuna mshahara hajalipwa. Mbili mbili, fanya hivi. Mimi singependa utoke hapo uwe unasema oh, nilikataa na pesa zako ama nilikataa na mshahara wako. Fanya hesabu. Uniambie unahitaji kiasi hiki cha pesa. Then I'll pay you. But after that, please pack and leave.
Baba T. Bilibili hakuna mahali anaenda. Kazi atafanya hapa. Bilibili, utafanya kazi hapa na hakuna mshahara. Nakwambia. Ile kitu itakutoa hapa, eh? Ni uzee ama kifo.
Sotano huko.
We, hata ni asubuhi eh? We,
Kazi ni yetu. Sasa unaenda wapi?
we. Hebu niende kazi nisichelewe.
Babes, ngoja, ngoja. Hiyo kazi ni yetu. Hakuna mtu anakuuliza hata ukichelewa, hata ukifunga. So relax.
Unajua niko na customer saa 2. Unaona ni saa 1:30.
Babes, please. Hebu relax kwanza nikwambie.
Ni nini? Kwa nini unataka?
Sasa ni lazima nikwambie.
We hapana, niko na kazi nataka lazima ni nini?
Okay, ngoja basi nikwambie niko na surprise yako.
Surprise? Surprise gani tena?
Si surprise ni surprise, la hapa nikwambie.
Uko na surprise yangu? Uko sure?
Yes.
He?
Ya Esther.
Ehe.
Sasa surprise ndio inaweza kukutuliza hapa.
Ai, unajua sasa vitu kama hizo unifanyiangi Baba T. Ukishasema surprise sasa, hiyo ni kitu inafanya hata hiyo kazi inaweza kaa.
Okay, fanya hivi basi eh. Prepare yourself.
Nijipange vizuri eh?
Nikupeleke mahali surprise iko.
Leo hii, saa hii.
Sai, sai.
He? Woo, leo kutanyesha. He? Baba T, utanionyesha maneno. Mbili mbili. Ni saa ngapi umelala? He? Ona huyu. Ni wapi unaenda bila nguo? Unakuja kunionyesha nini bila nguo?
Ah, si ndio kuniamsha.
Nyumba si yako lakini unakaa vile tu unataka. Mimi ni mwanamke na unaona niko na mwanaume hapa lakini unakuja kunini unanionyesha? Unajaribu kunionyesha nini? Na kuita unatoka bila nguo. What's that? Kijana mdogo huna hata heshima hata kidogo. Don't care. Eh? Na hiyo nyumba yako ni inanuka aje? Inanuka kama nyumba ya mbuzi. Wewe mnalanga na mbuzi huku? Ama ni kuku? Eh? Hii nyumba ioshwe. Sawa sawa? Jaribu hapa kunionyesha ati mifupa mikavu. Onyesha ati vile wewe ni mwanaume. Nonsense. Natoka hivi saa hii. Sawa sawa? Sijakula hata breakfast. Nikirudi nipate breakfast iko ready. Imepikwa vizuri, sawa? Uoshe huku. Na sitaki kuona hizi vitu zimetapakaa kila mahali nikirudi. Sawa sawa? Nonsense. Makaa.
Sasa babes, kuja nikuonyeshe.
Wow. Ndio unanifungulia mlango.
Sasa nataka nikupeleke mahali.
Eh.
There is a surprise for you.
Huku ni wapi Baba T?
Sio ngoja.
Kama umenunua kashamba huku.
Ah, wewe wacha. Nataka nikufunge macho.
Mhm. He.
Nikupeleke mahali surprise iko. Then hey, the rest is history.
The rest is history. Aya, sawa.
I'm doing this for our love, my dear. For our love.
Wow.
Unaona kweli?
Sioni.
Ayo, unaweza nidanganya.
Hii ndio kukua romantic.
Eh? This is the other side of me you didn't know.
Aya. Eh.
Eh.
After all those years.
Sasa ni mimi nitakuwa nakwambia mahali takanyanga.
Mhm. Okay.
Sawa sawa.
Mhm.
Hii tunatembea ile inaitwa sese kwa sese.
Ehe.
Twende tu. Taratibu tu. Taratibu tu. Sasa hapa ni
Nani ananipigia saa hii huyu? Ananipigia niambie nini? Tuna unafanya unateseka alafu anaanza kukupigia masimu. Ni nini?
Hello my love.
My your love, mlio love gani? Ongea kenye unaniambia, unasema nini?
Ni kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Na si uongee sasa, badala ya kuniambia hivyo usiniambie kenye ulikuwa unataka kusema.
Oh, sasa basi nilikuwa nataka kuambia jana kuna vile niliona kama nimeona Saimo.
Umeona Saimo wapi?
Sina huku.
Na uko home, kwani hujui mali Saimo wako? Kama una kitu ya kuniambia wacha kunipigia masimu, mjinga wewe.
Hatufiki.
Here we are.
We.
Good. Sasa tumefika baby.
Umefika eh? Mhm.
Nataka ujue I'm doing this for love.
Mhm.
Sawa sawa?
Mhm.
For the love I have for you. Are we together?
Mhm.
Sasa nataka ni reveal surprise yangu at the count of 3.
Ehe.
Tunaanza 3, 2, 1. Alafu nifungue, si ndio?
Mm.
All right baby. Let's start counting. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Tada! Surprise, surprise.
Hii ni nini Baba T? Hawa ni kina nani?
Hii, huwajui?
Hey, Baba T.
Hakuna mtu najua hapa.
Sasa nani? Mimi simjui.
Wewe jamaa acha kukalia miguu. Aha, huyo jamaa unamjua?
Sema kimeumana.
Do you know him?
Eh? Mimi simjui.
Unamjua ama umjui? Umjui? Boss. Huyo unamjua? Umjui kidogo?
Simjui. Sasa mniambie ni nani mtashida mkinipiga piga huku.
Umjui?
Mimi simjui.
Mama Tima sema umjui.
Simjui.
Oh. Sawa. Hiyo ndio. Hao ambao wanajivinjari hapa unawajua? Angalia huku unawajua?
Baba But si unajua AI iko na mambo mingi sana.
Oh.
Hii inaweza kuwa ni AI.
AI gani?
Unajua maadui ni wengi sana wenye wanaona tu sisi familia yetu ikikuwa sawa.
AI ya artificial insemination ama ya artificial intelligence?
Baba T, wacha kujifanya hujui hii maneno.
Boss. Unamjua?
Hapana.
Sawa. Au mjui?
Nijui.
Hata wewe umjui. Rita, kuja. Hao wamesema wajuani. Simu yenye ulitoa ya huyu jamaa uko nayo?
Ndio hii hapa.
Ndio uko nayo na password uko nayo? Fungua.
Fungua.
Leta nikuwekee namba ya huyo lovebird wangu hapa. Hebu niambie hapo imetoa nani?
Imetoa star na love emoji.
Star na love emoji. Ni star wako, si ndio? Sio wangu, ni star wako. Okay, sawa tu. Hata hiyo najua mtaniambia ni wanaita nini? Mtaniambia ni hizi vitu, hizi software zinatoa namba za watu, si ndio? Hebu piga tujue naye amemsave aje. Tuone kama italia kwake. Ah, Taiso. Taiso, umjui?
Unasema humjui.
Boss.
You thought you could use me and get away with it.
Una
You thought you could use me and get away with it.
achana yeye, achana yeye, achana yeye, achana. Nikamtoa kule tulikuwa, nikadanganya kwamba nyumba imechotwa, ndio nimtoe karibu na wewe, ukamfuata. Na ulikuwa unafikiri tu nitakuacha hivyo. Akiwelea, welea ndevu ndio upendo, yeye ni ngoti, si ndio? Sasa wacha nikwambie. Mimi ni simba. Mimi ni chui. Mimi ni yule mnyama ambaye anamalizia ngoti. Bibi yangu nikamtoa mahali tulikuwa tunaishi, nikamhamisha ndio akuondokee, na wewe bado unamfuata na unataka niongee vizuri na wewe. Nyimbo mmeimbiwa mkaambiwa bibi ya wenyewe ni no go zone, na bado unamfuata. Majamaa, huyu jamaa nataka aanzwe na hizi ndevu. Hizi ndevu ambazo najua ndizo zimetoa bibi yangu wazimu. Ing'olewe moja moja. Unaona hiki kivua? Kibomolewe hiki. Hata kama ni kukata na wembe, mkatakate, kucha mng'oe. Niitwe niambue ndio hiyo hip ya hizo vitu. Umesikia? Rita, you are in charge. Shughulikia huyu jamaa. Ukiguza vitu zangu, uguza mali yangu, utanjua kijana. Umenikanyanga kindore, wacha na mimi nikukanyange shingo sasa. Shughulika, sawa?
Ni excuseni kidogo. We have some unfinished business with my love. Ulikuwa unadhani unaweza nitumia and then you get away with it. Huh? Ulikuwa unadhani unaweza nitumia and then you get away with it. It's not going to happen, okay?
Wewe kijana mdogo wewe. Wewe kijana mdogo.
Nini mama T? Unaninyonga, unaninyonga hii.
Kuja, kuja. Fikiria, nilikwambia. Umeamua uniharibie ndoa, si ndio?
Mimi nikuharibia ndoa?
Na mimi, naharibu hii maisha yako. Sahi sahi.
Mama T, mimi nimefanya nini?
Ngoja, usiende mahali.
Hey.
Wait.
Kwani Mama T, mimi nimefanya nini?
Hello, afisa. Oh, kwani mmechelewa wapi? Ah, hapana, ingieni, hata geti imefunguliwa. Ingieni, niko hapa ndani, niko na yeye. Okay. Sasa.
Mimi nini Mama T? Mimi nimefanya nini?
Si hivyo ndivyo umeamua. Sasa wacha tuone nani atakuja.
Oh, kijana ndio huyu?
Ndiye huyu.
Eh?
Ndiye huyu.
Hebu rudia makosa yake, sema anaekele leo. Aha.
Huyu ni mfanyikazi wangu.
Ah. Aha.
Amewekelea kijana anaitwa Simon. Alifanya mapenzi na underage akamweka mimba. Akawekelea kijana anaitwa Simon. Saa hii huyo kijana amefungwa 10 years.
Na yeye amejificha tu hapa.
Juu kujificha mimi na kwa kazi.
Kijana, unajua kesi ya underage ni 35 years. Na kwa sababu uliekelea mwingine na amefungwa, hiyo ni 10 years. So ni 35 plus 10.
45.
Wewe amka, Unaongeleshwa na vizo umekaa.
Utaozea huko.
Amka. Leta hiyo mikono.
Eka pingu.
Leta hiyo mikono hapa. Bure kabisa. Unajifanya jangili, si ndio? Utaenda huko ndani ndio upatane na jangili wengine huko. Leta mikono hapa. Bure kabisa.
Nilikwambia wewe.
Twende ndani, unasikia?
Twende. Hey. Afisa, nini kinaendelea hapa?
Madam, hao ni wakina nani?
Hawezi kwambia. Mimi huku ni kwangu. Sawa sawa. Na ndio maana ninakuuliza nini kinaendelea na ni kwa nini huyu ako na pingu.
Huyu kijana alipea msichana underage mimba na akaekelea Simon. Simon sahii ameozea huko ndani, ako jela. Eh?
Alikwambia hivyo?
Hivyo ndo, hiyo ndio information nimepewa.
Wewe unajua huyo Simon?
Ni hivyo.
Wakili, yes. Tuite huyo kijana tumekuja naye hapo.
Gentlemen, yes, come in.
Vilevile huyo kijana unamtambua? Mama T. Huyo ndio huyo Simon mnasema ako jela. Kabisa. Huyo kijana ndiye alikuwa ndani.
Okay.
Na kesi yake nimeishughulikia kisheria na imehudumiwa na huyo wakili wangu.
You handled it.
Okay.
Yes. So ako nje saa hii. Si hakuna kitu tumefanya, ni kesi imehandliwa mahakamani. So ako nje. So hiyo kesi ya kumshika sababu ya Simon, hiyo ni null and void. Tuko pamoja?
Okay.
Na kwa sababu ninaona mko na haja sana ya kushika.
Wahalifu lazima waoze kwa jela.
Lazima sheria ifanye nini?
Lazima sheria ifuatwe.
Wacha sasa ni tufanye. Wacha nikuonyeshe kitu kako hapa ndio uniambie leo nani atakuwa customer wa Wenu.
Okay. wetu. Okay.
Sasa afisa.
Baby.
Si unaona huyo? Si unaona namkaa? This is my wife Esther.
Okay.
Sawa sawa. Huyu ni boyfriend yake. Nataka usikie kile ambacho wanafanya nini? Wanapanga.
Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Hebu niambie nisikie.
Niko na idea.
Na si unaona wako bend?
Tumalizie tu mzae wangu.
Si nilikuwa nimekuambia hiyo kitu hapo ukaanza kupuuza.
Umesikia?
Unajua hiyo time.
Huwa alikuwa sharp. Hata si sahi, ni neema ya Mungu niko alive.
Sahi. Sahi.
Sasa hii ni evidence wakili wangu ataenda kupeleka wapi? Kotini.
Kijana, you are free. You are free to go. Wacha ni deal na hii kesi yenye iko mbele yangu.
Mama T, unapanga kuniondoa mimi?
Kijana, you are now a free man, eh?
Gentlemen and lady. Excuse me kidogo, eh. Madam, unanikumbuka?
Hai, hawezi.
Naweza nikumbuka, eh?
Hawezi. Hataki. Hataki kukumbuka.
The last time we met, nilikuletea eviction letter from your house. It's so unfortunate. I'm here again with some bad news. Leo hii sijakuja kukutoa kwa nyumba. I have something bigger. I have practiced law for 20 years. And in those 20 years, I've never handled an emotional case like this. It's okay. Cheat on your husband. Hakuna shida.
Exactly.
But planning to eliminate him. Madam, there are some wrongs that you may commit to your husband. And we may say, woman is to error. And we may excuse you. But now, the big question is, is this one of the wrongs?
No.
Is it?
Leta hiyo mkono, madam.
Wait, wait, officer. Sijamaliza na yeye. Now, madam, this day, I have not come to evict you from the house. I've come to completely evict you from his life.
Exactly.
You cannot plan to murder someone. Enda mahali popote unataka, do whatever you want, but never plan to kill somebody. So, Officer Bado, here are the divorce papers. You may check them.
No. Hizi ataenda kusainia mbele. Unasikia?
But let her handle, please. Shika, you know, it's
Shika.
Oh, okay.
Huyu anarua. Wakili.
Yeah.
Wacha twende station. Atasaini.
Madam, kulingana na venye mambo iko, wewe ndio uko kwa makosa. Eh?
Makosa gani?
Eh?
Makosa gani afisa mimi?
Clear.
Do you know that is preparing to commit felony? Eh? Hiyo ni preparation, madam, ulikuwa mnaunda.
Hiyo ni
Muangamize huyu, si ndio? Eh?
Mimi umeniona afisa?
Hiyo ni AI, si ndio?
Si mimi.
Kulingana na evidence yenye imetolewa hapa, wewe madam uko na makosa.
Huyo madamu unaona akikaa kama mimi.
Afisa beba yeye, beba yeye, acha.
Weka hivi.
Huyo afisa.
Madam, nataka tuandamane na wewe.
Wewe enda.
Sasa afisa ni nini?
Nataka tuandamane na wewe moja kwa moja hadi huko police station.
Babati ni nini?
Sawa?
Ni nini Babati?
Hebu enda kwanza mkaongee na huko.
Twende.
Sasa unanipeleka kwa huyu. Mimi nakuuliza ni nini shinda?
Hakuna.
Unanipeana kwa mwanaume mwingine Babati.
Madam, twende.
Babati huwezi nipeana.
Twende, acha. Twende.
Babati hapana.
Madam,
Babati
Hebu enda.
twende, twende.
huwezi fanya.
Hebu acha drama hapa.
Acheni na mimi. Mnanishika kama nani?
Hebu pelekwa wewe, si bibi yangu
Hebu ngoja.
We madam, madam, madam.
saa hii.
Babati huwezi
Si bibi yangu saa hii hata kushikwa
We madam,
nikosoa.
nje.
madam.
Ati Babati unanikataa saa hii.
Enda.
Madam.
Saa hii Babati unanikataa.
You are a suspect.
Tumezaa watoto hakuna kitu
Wewe, wewe, wewe.
Afisa weka yeye.
hatujafanya. Saa hii ndio unanikataa.
Madam.
Mimi siendi, naenda na nyinyi kama nani?
Madam, wewe, madam, unajua madam.
Hapana, hebu toka. Mi hebu bwanangu niongee na yeye kwanza.
Unajua
Afisa, afisa, huyo mwanamke
Hebu niongee na
utafanya nikuweke pingu.
anakunishika tena afisa.
bwanangu kwanza.
Fanya kazi yako.
Mnaniambia nini?
Madam.
Mnaniambia nini? Nyinyi ni kina nani? Hebu
Afisa weka yeye pingu,
Kwani
ngoja.
weka yeye pingu.
unabembeleza?
Afisa.
Madam.
Hapana.
Beba.
Sikiza, sikiza, nyamaza.
Nisikize nini? Kusikiza kama nani?
Sikiza hapa madam penye nakwambia. Eh?
Wakili twende.
Ukiendelea na hii vurugu yako hii, eh?
Babati, Babati.
Unajua wanawake hawaweki pingo, nitakuweka pingo sasa, unasikia? Ukiendelea na hii vurugu yako madam.
Afisa weka pingu twende.
Lakini afisa.
Weka pingu twende.
Leta hiyo mkono madam.
Weka hii.
Leta hii mkono.
Achaneni na mimi.
Weka hiyo.
Achaneni na mimi.
Weka hiyo.
Afisa, tunaweza ongea.
Naenda utaongelelea huko ndani. Twende.
Tunaweza ongea. Afisa, tunaweza ongea.
Acha mambo mingi hapa najifanya.
Hii ni kitu tunaweza ongelea.
Sasa hii ni simu yake.
Twende. Hii ni simu yake.
Sasa bishana.
Twende. Bure kabisa.
Afisa, hizi kitu kukosa.
Sumbua nani? Twende.
Bibi yangu acha Gikomba.
Babati.
Hebu enda.
Babati.
Enda, enda, enda.
Madam. Na jamaa anakupigia hapa anaitwa Taiso.
Umeona vile wametufanyia? Hiyo lazima nita revenge.
Huyo ni nani madam? Na mna revenge nini? Huyo unaenda kutuelezea kumuhusu. Ah, twende.
Pilipili. I almost forgot, eh? First things first. One. Unaona ya mambo yamefanyika hapa? Umeona hizi vitu zote?
Nimeona.
Nikizisikia nje. Utanijua kwa majina yangu yote mawili. Number 2. Umeona kile kimefanyikia Mama T? Ile nyumba ingine si ati ilienda, haikuenda. Niliwaleta na huku sababu nilikuwa nataka kuondoa Mama T kwa huyo kijana alikuwa naye. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi kwa muda ninarudi huko. Hii nyumba nataka kukuachia uimanage. Ukae hapa. Lakini si umeona kuna kesi kingine nimehando hapa yako. Mimi bilibili sitafanya hii kazi tena. Kama singefanya hivyo unajua vile usinipingu ulikuwa umewekwa. Ungeenda huko miaka mingapi?
Mingi.
So be responsible nikikuachia hii nyumba. Be mature, behave maturely. Tuko pamoja? Mimi nitarudi kwa hiyo nyumba tena. Nifanye vitu zangu, wewe manage hii nyumba, usafi, nini. Wakati nikikwambia kama nitataka itumike kama Airbnb ama vile itataka nitakwambia. But for now, huku ni kama kwako. Tunaelewana? Na nina insist. Behave maturely, be responsible. Tuko sawa sawa? Na nimekwambia hizi stories sitaki kuzisikia mahali popo.
Popote.
Wacha nikashughulikie Mama T huko.
Sawa.
Sawa sawa? Haya.
Sawa, asante. Kuanzia leo nataka umanage hii nyumba. Huku ni kama kwako. Huku ni kama kwangu. Yes, tapigia kaka msupa. Hello. My darling. Msupe msupe. Ai, mimi nikakuita mjinga? Mimi? Ai pole, aki pole. Aki pole. Mjinga ni mimi. Mjinga ni mimi mama msupa. Sasa niko na news mzuri. Sasa nataka ukuje. Hakuna hiyo mambo yote imeenda. Ukikuja na kuelezea kila kitu. Sasa hapa tuna deal mimi na wewe.
Nyumba ni kama yangu saa hii. Hakuna mtu mwingine tunaishi na yeye, ni mimi na wewe peke yetu. Yes. Na ufanye hivi, sitaki ubebe nguo kidogo. Nataka ubebe zote. Because you are not going home anytime soon. Ni mimi na wewe hapa. Kwanza leo usiku tunalala kwa master bedroom. Sisi wawili. Inde, inde, inde. Sawa, changamka. Sawa sawa. From a houseboy to the house owner.